Tumepitia changamoto nyingi sana, lakini leo tunatamatisha na kuanza ukurasa mpya.
Tunatamatisha? Kwani na yeye damu yake ni safi kwa kafara yetu?
Huyu mwanamke ni nani haswa?
Huyu mwanamke ni mtu wa karibu na mteuliwa. Hebu subirini kwanza.
Nahisi njaa. Nyuma yako.
Iweke chini silaha yako. Rusha mbali.
Dada! Utakuwa sawa dada. Naita ambulance.
Informant wangu anakuja. Atakupa msaada.
Mi ndo huwa nakutumia taarifa zote.
Unasema
Mi ndo informati wako. Sikuwahi kubakwa wala sihusiki na madawa ya kulevya.
ina maana na wewe ni 6 5 agent.
Ndiyo. Dada. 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 Dada! Subiri.
Vipi? Ulisahau kuniomba msamaha?
Hapana. Nahitaji kukusaidia, lakini hauonyeshi kujali. Inaonyesha wewe ni gaidi kweli kweli. Lakini hata kwa uhai wa binti yako Lizorote utakuwa ni gaidi.
Unasema nini?
Lizorote au niongezee na mamake Neum.
Umemjuaje mke wangu na mwanangu?
Unaniumiza, niachie. Tunajua karibia yote kukuhusu. Najua kati ya moja ya misingi yenu ni kutokuwa na mtoto wala familia halisi. Ila wewe uliwasaliti wenzako. Hakuna siri ya milele. Ipo siku wenzako watajua na utatolewa kafara wewe, mkeo pamoja na binti yako.
Unataka nini ili familia yangu iwe salama?
Wakabidhi wenzako kwetu na tunakupa masaa mawili pekee.
Usiku mmoja nilijikuta nimelazwa juu ya jiwe la baridi tayari kwa ajili ya kutolewa kafara. Lakini kabla kisu hakijanifikia, nguvu ya Zohari iliniokoa. Ukawa ni mwanzo wa ndoto, sauti na maono mazito ambayo yaligeuka kuwa zimu la kuninyima usingizi, na hapo swali la kujiuliza mimi ni nani likazaliwa.
Kuna kitu hapa hakijakaa sawa. Binti, unasema walikurudisha nyuma muda gani?
Alisema ni mwaka 1890.
Jesus Christ!
Swali likanifikisha kwa bibi wa kale, lakini furaha ya kiu yangu ya kumpata bibi wa kale iliyayuka baada ya kutambua hata bibi wa kale na yeye hakuwa na majibu ya maswali yangu.
Yaani yote yaliyokuwa yanaendelea na yanayoendelea dhidi yangu, ufumbuzi wake ndio huu.
Inuka uende, maana mlinzi wa lango kuu la Zohari anakusubiri.
Lakini tone la nuru likainuka baada ya kukutana na mlinzi wa nguvu ya Zohari. Hapa nikapata majibu ya mimi ni nani na kuwajua wafuasi wa Mungu Kivuli. Nikapigana vita yangu kiimani hadi tone la mwisho. Na upande wa Afande Zumba na Detective Salome wakapigana vita yao ya bunduki na kuhoji watu. Leo mambo yote yameisha na kila mmoja wetu ana furaha na amani ya kuishi bila hofu ya tarehe yake ya kuzaliwa ama nyota yake.